Nitamke rasmi, nitatoa bati 300 kila mtu, sawa na watu 100. Ni wakati wowote mkihitaji bati 300 nitatoa mimi kwa hela yangu, ni wakabidhi akina mama, mtoe hayo manini hayo. Inakuwa kama tuko kwenye wakimbizi. Hapana. Sasa swala la mbao, wewe unatafuta mbao ni juu yako. Hizo bati tatu ni sawa na shilingi karibu 45,000 natoa mimi. Kwa hiyo mtoka akina mama ningangwasaya. Mimi nilisema na nimeomba takwimu, orodha niliyoipata nina watu 87. Ninayo orodha nilishaifuatilia chini kwa chini, watu 87. Lakini kwa sababu sisi ni Watanzania, wale 13 najua watapatikana. Ndio maana nimesema natoa watu 100, bati 300, kila mtu bati ngapi? Haya, kazi kwenu. Hata mkitaka kesho mimi nakabidhi mabati 300. Mshindwe nyewe wenyewe kutengeneza. Wewe utafute sasa hata miti tu ya kuweka, uweke bati. Bwana afya, mtendaji wa kijiji Lungu, mimi wamenisuta kweli, niliahidi natoa hayo mabati na mwenyekiti usimamie. Na hayo mabati nitayaleta, nitakabidhi kwako mwenyekiti, na mwenyekiti wa chama msimamie, kila mtu apate haki yake. Isije nikaleta mabati alafu ikaonekana tena mtu ameyabeba mwingine. Pamoja na kwamba sasa tutapata hizo bati, tutengeneze, turekebishe kwa ramani nzuri. Wakati huo sasa mimi nahangaika kule kwenye baraza la madiwani pamoja na mgodi kuhakikisha tunapata nini? Soko ambalo linalingana na hadhi ya Segese. Ndugu zangu na mama zangu, hili soko bale wabano bakulilagaho. Kuna watu wamezaa watoto mpaka wamekuwa wajukuu. Kuna watu wamesoma mpaka chuo kikuu kutoka kwenye meza hizo. Leo hii ukienda Kahama, kama unatafuta dagaa, wote wanatoka wapi? Dagaa zinatoka wapi? Ndio zinaenda wapi? Tujitambue, si bahati mbaya na si makosa sisi kuwepo Segese na biashara hizi. Mama yangu huyu hapa anafahamu. Huyu hapa wametulea, tumekuwa na leo yuko hapo anafanya hiyo biashara. Kwa hiyo biashara ambayo inakuingizia maisha na kulea familia ni vizuri ukaendelea kuiheshimu na kuitunza. Mimi kama diwani, si kazi yangu kukupa hela mfukoni. Kazi yangu ni kukuwezesha kiushauri na kile ninachokiweza ili utoke ulipo uendelee mbele. Ndio shida yangu hiyo. Kama kuna maduka yanakesha wana nizamu pale stendi Kahama kuna bwana mmoja anaitwa Mchere. Mnamfahamu Mchere? Doka ya Mchere ya Rugoli Bilale. Kakola kuna sehemu moja panaitwa kwa Manumba, Marumba pale. Pale alishafungua yule jamaa zaidi ya miaka 4, hajawahi kufunga. Ila wewe ukiingia unataka konyagi unapata, unataka bia unapata, unataka chips unapata, wanapeana shifti. Sasa leo hii mama zangu, biashara vibanda, tuna kibanda kimoja, mnapika kwa zamu, si ndio? Mko hivyo? Zamu hii ya watumami, hii ya nsabi, halafu unafunga saa 1, mtapata hela kwa nani? Fungueni milango. Na wanaume hasa hawa vijana, kama mke wako ulishakubali afanye biashara ya mgahawa, basi kale katambia kakumwendea mendea kikao kerejaga tukaache mara moja, ili biashara ziende na uchumi uende. Inawezekana mke wako uliyempa biashara ndo nyota ya familia yako. Sasa wewe mama anazalisha, wewe uko kwenye puli, halafu unasema biashara jitojaga. Unafungua saa 2:30, unafunga saa 1. Katika saa 2:30 masaa kapo ka mwalimu kamoja hapo kanaitwa ka mwalimu nani? Ka mwalimu Doto. Kamekomaa kweli. Nolo saa 7 ukasanga dodo mele gogo ndoge digo kwa mheshimiwa. Kale mela gadoho. Unatafuta soda zipo. Dawa ya mbu ipo kale hodo. Ameathirika nini? Haya niwaulize, wakati Doto yuko anahamia duka lake lilikuwa hivyo? Halafu mtakuja kusema naiba. Ni maamuzi. Haya maamuzi yako kwako wewe na mimi, ili uweze kupandisha maisha yako. Segese ni tofauti na maeneo mengine. Mzee Bulugu umekaa Kahama.
Segese ina uchumi wa kila aina. Mtu yeyote anayekaa Segese akasema sina hela ni yule ambaye hutaki kufanya kazi. Ukweli ndio huo. Nolona abaya ndolo basanga bale gomo ni shida. Ukitaka kuamini nenda stendi. Wale vijana wa stendi nimewahamasisha nikiwa mtendaji wa kata kutengeneza kikundi stendi. Wote akina Mbongo, wote wale, wote wamejenga nyumba kupitia hela ya tiketi. Haya, wewe niambie, unapoenda Kahama, ushika katika Kahama Olina. Si wako wale vijana wanakuambia unaenda Kahama, wanabeba na kale kamzigo. Nauli kwenda Kahama shilingi ngapi? Elfu ngapi? 4,000. Eshihombe cha watu jibide botula. Jahe. Matokeo yake wale wanapata hela, wote walishajenga, wote.